Marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea. Kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia.
Enyi marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea. Kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia.
Ni jambo sharafu mulojifanyia, tena maarufu katika sheria. Ni jambo sharafu mumejifanyia, tena maarufu katika sheria. Lenye insafu kwenye hii ndoa, kwa Mola Raufu tunawaombea. Lenye insafu kwenye hii ndoa, kwa Mola Raufu tunawaombea. Kwa Mola Raufu tunawaombea.
Enyi marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea. Kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia. Enyi marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea. Kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia.
Mambo mengi sana mumeshapitia, munasifikana kwa njema tabia. Mambo mengi sana mumeshapitia, munasifikana kwa njema tabia. Wewe na kijana uliyemuoa, munasifikana kwa njema tabia. Wewe na kijana uliyemuoa, munasifikana kwa njema tabia. Munasifikana kwa njema tabia.
Enyi marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea. Kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia. Enyi marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea. Kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia.
Mwisho kwa Jalali tunawaombea, kwa Mola Raufu asomithilia. Mwisho kwa Jalali tunawaombea, kwa Mola Raufu asomithilia. Awape mazuri kwenye yenu ndoa, Muweze ilea vyema familia, awape mazuri kwenye yenu ndoa. Muweze ilea vyema familia, muweze ilea vyema familia.
Enyi marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea, kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia. Enyi marijali mulofunga ndoa, heshima kwa kweli mumejiwekea, kwa Mola Jalali tunawaombea, yaliyo mazuri mutajivunia.
Tuwapambe maarusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Tuwapambe maarusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Sunna azizi mumefanya, yake heshima ilo njema.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Ni vizuri kwenu kutulizana na kuienzi sunna njema.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Yaliyo mazuri mutavuna, kwa sunna azizi mulofanya.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Kuweni makini tena kwa sana, yawekeni mbali yasona mana.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Ni nusu ya dini muliofanya, kwenu ni vizuri kutulizana.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Muwe na subira mukikwazana, ndiyo mutaishi kwa usalama.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Ibada kwa wingi muwe mwafanya, na yote ya wema kuhimizana.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Na wazazi wenu wameridhia, kwa suna jamilu muloingia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Nasi ihsana twawaambia, nendeni salama kwa njema nia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Pia kwa Mwenyezi twawatakia kizazi kizuri kuwapatia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Mwisho kwa Jalali twawaombea yaliyo mazuri Kwani si jambo rahisi hili kulingia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kulingia.
Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia. Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia. Tuwapambe maharusi walofunga ndoa, kwani si jambo rahisi hili kuingia.
Jambo la kuoa ni sunna adhima aliyoifanya Mtume Hashima, tunahimizana sote Islama, ili kulifanya kwetu ni lazima.
Jambo la kuoa ni sunna adhima aliyoifanya Mtume Hashima, tunahimizana sote Islama, ili kulifanya kwetu ni lazima.
Mola ametuwekea jambo hili la sheria, kigezo akatuwekea cha kufuata tabia, ili tuweze fikia nusu ya dini sawia, tumfuate nabia maneno alotwambia.
Muhimu kujisomea sheria za kwenye ndoa ili tuweze elewa pale tukifunga ndoa. Muhimu kujisomea sheria za kwenye ndoa ili tuweze elewa pale tukifunga ndoa.
Ni sunna adhima aliyoifanya Mtume Hashima, tunahimizana sote Islama, ili kulifanya kwetu ni lazima.
Jambo la kuoa ni sunna adhima aliyoifanya Mtume Hashima, tunahimizana sote Islama, ili kulifanya kwetu ni lazima.